Msanii anatakiwa apewe nafasi. Ikiwa kila sehemu tu Diamond atengeneze picha nzuri. Ndio maana kama sasa hivi hujasikia Harmonize kwenda bado, Rayvanny pia nafikiri hajaenda pia bado, ameenda tu Mavoko. Rayvanny ndo anaenda sasa hivi nafikiri.
Rayvanny anaenda Mwanza.
Yeah, so tunaenda tunapokezana pokezana kwa sababu tukisema tuende wote hata bajeti yenyewe itatosha, mimi naamini pia kabisa mjengoni. So tunaenda taratibu taratibu, lakini lengo kuwafurahisha mashabiki zetu na wote tuburudike. So kwenye Fiesta nitakuwepo, kuna baadhi ya mikoa. Yeah.
Ah, okay, sawa.
Naam.
Naona tunapata message, sijui Jose Mara umepata kwamba watu wamestiki kwenye 75,000 kwa siku, mwezi na kuwaje wameenda hadi mwaka.
Na ndio maana nilikuwa nakuja kwako, nilikuwa nakuja kwako kuuliza swali hilo kutokana na budget ambayo Diamond amezungumza ile ya kuhudumia kwa wiki 500,
Sasa
Kwa wiki 500,000, kwa siku shilingi 75,000.
kwa wiki la
Kwa siku shilingi 70,000, maana yake ukifanya kwa wiki nzima 490,000, inakuwa
500,000 ukigawanya kwa wiki unapata 70,000, unapata 70,000 kana moja na kitu.
Aha.
Alafu ukiacha tu hiyo, hiyo ni ilikuwa ni daily, lazima iwe hivyo.
490,000 taslim.
Na sometimes nikawa nimesafiri labda pia nikamwachia na hela nyingine. Right? Inaweza kuwa kuna matatizo hapa na hapa, mara si vitu hivi hivi, pia nafanya hivyo kwa sababu mtu anapokuwa na ujauzito, mimi mtu anapokuwa na ujauzito bro, lazima uonekane kabisa uko dedicated, otherwise yeye ana haki tena. Usikuonekana kama umedharau ufanye hivi na hivi. So mtu anajitahidi kadri ya uwezo wangu na ujua mimi. Na nafikiri hata unaona hizi baadhi ya clips hivi zinatoka na vitu gani, kwa sababu baada ya mtoto kujifungua na nini, mimi nikwambia bana, nafikiri swala langu mimi la binadamu wangu labda kidogo kwa kuona uchukua tofauti na upindisha mara kile anachofanya hivyo, basi hii ndio tu kisheria ambayo kuna sheria kila mwezi ya sheria Tanzania ambayo mtoto baba anatakiwa atoe kiasi fulani, nikamwambia utahusiana na mwanasheria na hivyo. So design kama pia inakuwa kama lina stress kwa sababu ya kuwashaza kila wiki nitamtia 500,000, najua hivyo. Iko na kwa jamaa, bana kwa baba jamaa kakata kamba kama hivyo, naelewa. Kwa naona labda akifanya hivyo ndo akivujisha clip anamkomesha Zari, kwa sababu hata zile clip nyingi ukiangalia kazi imerekodiwa, sikuwa najua kama anarekodi. Kuna tangia mwanzo yale kuna malengo yake ambayo kwa mwanzo anarekodi hapa nilikuwa sijui.
Kwa hiyo kumbe kuna clip kabisa ambazo unajua kabisa hii wewe mwenyewe ulikuwepo, mlikuwa na yeye.
Yeah, kwa mfano kama kuna clip moja aliona leo yuko studio kaposti, alirekodi hivi, hiyo Snapchat mambo akasema hivyo.
Kama ipi?
Alafu mmoja kwamba wewe usilete ujinga wako Snapchat, alimwambia ifute. Kwa maana kuifuta alisave. Kwa ndio kama hivyo.
Okay.
Akiangalia kuona hapa tofauti tofauti wa kuishi. So kimsingi mimi hapa ni mshauri, right? Kwa sababu anachokifanya hakiwezi kumsaidia yeye wala hawezi kumsaidia mtoto. Sasa mimi nishaongea na mama watoto wangu, nishamwambia hivi na hivi.
Mama watoto wako. Subiri Diamond, hapo hapo kwenye mama watoto wako, kwa sababu unatuambia kwamba umezungumza naye na ameelewa. Kwa hiyo wakati vitu vinaendelea, kumbe yule tayari ameshaelewa.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie, ilikuwa ni rahisi kukubali wakati unamwambia?
Si kikweli kabisa, kwanza si tu kumwambia, kwanza mimi mwenyewe kuanza kumwambia. Nikawa najiuliza, nishakutana naye kama leo naenda kumwambia. Si chini ya mara 4 5 kienda narudi.
Unaahirisha.
Yule vipi mwambie, si vipi mwambie, mwanangu mwambie bana. Kama na sheria yangu mwambie Zari, nitamwambia. Chukua muda, lakini nikamwambia, namshukuru Mwenyezi Mungu nimuelewa, alinielewa. Ili sababisha yeye nimpende sana. So
Na ulimwambia wapi? Kule South Africa au siku alikuja huku Uganda?
sema nimwambie hapa hapa ni uongo kwa sababu
Tunatamani yote hayo kuyajua.
unajua tu mimi nilimwambia. Nikamwambia hivi na hivi na hivi. Kweli nilisikia vibaya kama mtu anasema feel disappointed, tangi kwa mimi nijisikia vibaya.
Alishtuka.
Kwa lazima atajisikia disappointed. Nikamwambia mimi ni binadamu sijakamilika. Na unajua si mahusiano, nafikiri pia nimechangia na mahusiano, sisi tunakaa mbali, yeye anakaa South Africa, mimi nakaa huko. Kwa hiyo nafikiri labda ilichangia kisa kuamini ni hivyo. Binadamu kia binadamu anakuwa na makosa yake ambayo anafanya, sometimes inatokea. Kwa maana jitahidi kuwa perfect kwenye familia yangu na kila kitu, lakini nimetokea nimeteleza hapo. Naomba unisamehe. Pia niombe radhi kwa watoto zangu pia, kwa sababu najua at the end of the day nitakuwa kwa disappointed japo ile kinachoendelea. So nirudi upande wa pili, shauri la Hamisa. Kuvujisha clip zangu ambazo wakati wote haziwezi kusaidia, hususan zinaharibu, hazisaidii kwa chochote kwa hili. Alafu angetakiwa muda huo atengeneze msingi mzuri ya kuona yule mtoto anapataje malezi yaliyokuwa bora, kuliko kuvujisha clip kwanza na mkomesha Zari au mkomeshi Zari, kwa sababu mimi siwezi kuachana na Zari. Yaani Zari anaambia anapiga chini, mimi nitaenda na magoti kutoka hapa mpaka Saudi. Baby nisamehe, baby. Fanya kile anachokifanya. Unaelewa? Siwezi kuachana na Zari. Kwa hiyo atengeneze msingi mizuri itakayomsaidia mtoto aweze kuwa katika malezi bora. Asimtengenezee mazingira vita mtoto aanze kutukana, mtoto bado mdogo. Aanze kutukanwa, aingie katika msingi, mtoto wangu huku, watoto wangu wa Sauzi, waanze watu kuwatukanisha huku na huku, haiwezi kujenga. Imeshatokea na kupatikana mtoto akuzwe katika misingi bora. Post clip sijui nini, haiwezi kusaidia. Kwanza inamharibia status yake yeye kama mwanamke, kwa sababu ingekuwa nimevujisha mimi mwanaume ingeonekana anamdhalilisha. Yeye mwenyewe kama mwanamke kuposti ni kama kujidhalilisha. Kwa nini uposti umelala kitandani afu mtu hana habari unajipiga?
Picha haikujengei CV. Alafu mwisho wa siku ni maisha, kuna kesho na kesho kutwa. Huwezi kujua utaenda kutafuta kazi gani, utafanya kazi gani. Tengeneza misingi mizuri ya kwako ya kesho na baadaye, kuliko kuvujisha haiwezi kusaidia. Mimi ukivujisha clip na nishazungumza kile kitu hainiumi.
Sawa.
Kwanza mimi naona kama unanipa booster. Mimi ni chizi.
Sawa.
Yaani naona kama hai. Lakini mimi kichwa kinanichanganya kama mzazi mwenzangu namwambia nini?
Haikuumizi.
Yaani naongea naye. Naongea naye nimwambie na nirudie tena nimuombe radhi sana Zari, watoto zangu, lakini pia naombe radhi mashabiki zangu kwa sababu najua wengi pia wamekuwa disappointed, alafu kama mimi najua na fan base ya wanawake, mama na nini. Ndio maana kabindi ikiwaza ili waone, kwa sababu mwanzo ilitengenezwa mazingira kama Diamond katelekeza mtoto. Siwezi kutelekeza mtoto. Situation ambayo kama Diamond ilitokea na nikajaribu kuihandle, lakini katika kuendo kwangu mwenzangu kwa sababu asiumie, ndio zikawa zinatengenezwa vitu kulingana na kutelekeza mtoto. Yeah, pia management yangu pia niombe sana radhi kwa sababu nimepitia kutokana sana kwa sababu yangu mimi.
Sawa.
Mama yangu, dada yangu, Esma na familia yangu walikuwa wanasema wanafiki, sio wanafiki. Situation ambayo ilitokea kutokana na mimi mwenyewe ujinga wangu niliofanya.
Bwana pole sana. Labda
Sawa. Story yako
mimi naomba nimtwange swali Diamond kidogo kutokana na maelezo yake, na nimepata pia fununu kutoka kwa wengine kwenye SMS na vitu kama hivyo.
Naam. Sawa. Sawa.
Hili leo unakubali kulizungumza hadharani kwamba ni mtoto wako na vitu kama hivyo. Labda leo tumalize kabisa. Unajua nyinyi wanamuziki nyinyi mnazunguka zunguka sehemu mbalimbali. Je, kuna wengineo?
Bana.
Maana sisi tukamaliza hili alafu tukasikia kwamba kumbe Songea kuna ulipitaga kwenye
Mwanza huko.
Na mimi na Zari tuna takriban miaka 3.
show Mwanza. Tuseme ukweli, kuna wengineo?
Kama kuna mtu yote inawezekana miaka ya nyuma yote ana mtoto wangu, asiende kusema Diamond kamkataa, amlete Tegeta atalelewa. Mtu yeyote mwenye mtoto wangu hapo nadhani asiogope aje bana Diamond. Nakumbuka kipindi fulani ilikuwa hivi na hivi. Mwanao huyu mlete, usiende kusema Diamond kamkataa, siwezi kumkataa mtoto.
Kwa hiyo usiposti, usifanye nini.
Njoo mlete.
Unaweza kumleta kama karibu zaidi, Madale mbali, unaweza kumsogeza hata ofisini pale Wasafi.
Mlete.
Madale mbali.
Au amlete hapa mjengoni.
Au mlete
Utampelekea.
Mlete tu hapa nyumbani.
au basi sawa, kwa nguvu na muda labda unaweza ukahofia usalama wako, labda ukakutana na Zari na vitu kama hivi na wengineo na familia. Wewe mlete kwenye leo tena, tuambie huyu ni mtoto naye pia wa Diamond.
Mlete hapa mjengoni.
Haikuishia hapo. Hata wakati mtoto anakaribia, mtoto akifika siku kadhaa anataka kufanywa hakika.
Yeah.
Hakika mama yangu ndio alikuwa. Mama yangu mimi alipeleka mbuzi wa kufanyia mtoto hakika. Lakini huku nje kunaonekana kama wamemtelekeza mtoto.
Umemtelekeza. Kwa hiyo umetuambia kwamba ulipokuwa umesafiri, uliporudi ulikwenda kumuona mtoto. Ni mara ngapi umemuona mtoto?
Nilienda na sio kwenda.
Kwenda mara mbili.
Nilikuwa kila nikienda kina jadalo naenda, lakini kwenda kwangu leo baadaye kama naona vipi.
Sijui itakuwaje.
Kwa sababu vitu vya private vinawekwa kwa nimeenda na mtoto nimelala naye mpaka asubuhi.
Okay, sawa.
Alfajiri nikasema na siku nyingine nimetaka kwenda nikategeshwa Shilawadu. Sikuenda nikasungu zingaona oh ni mwenyewe master.
Sasa nani alikupa taarifa kama umetegeshwa shida? Mtandao wako mpana.
Kijua hivi watu wanajua hivi.
Nataka kufahamu kuhusiana na jina. Inasemekana lile jina umelitoa wewe mwenyewe kabisa. Abdul Nasib
Kiukweli kabisa mimi sikutoa jina lile, nilitoa jina lingine kabisa.
Ulitoa jina gani wewe?
Nilitoa jina linaitwa Dylan.
Daila.
Dylan.
Yeah, kwa nikasema atakuja baadaye watu watamjua, watu kwa kiposti kuna D square D mbili Dylan.
Tayari.
Ile vitu kama hivyo.
Kamtengenezea swaga Mungu.
Sasa umezungumza nini na mwenzio?
Lakini si for some reason yeye akaamua yeye mwenyewe, akaamua kuweka jina ile kwa attention, watu wanaona kabisa Abdul Nasibu.
Kwa sababu baba mtoa jina. Baba ndo
Ampa jina la babake. Yaani watu mitandao izungumze. Alafu kwenye shughuli wakaenda kumtrack mzee Abdul. Wakamwambia bwana Diamond kwa kualika atakuja kwenye shughuli, wakampa na nguo. Wakampeleka kwenye shughuli ya 40 juzi. Mzee Abdul kafika pale,
huyu mzee alikuwepo.
Mzee alikuwepo ya mzee alikuwepo.
mbona Nasibu hayupo? Mbona Nasibu hayupo? Atakuja, atakuja, ikaisha hivyo. Kwa nini unatengeneza msingi? Haisaidii. Kwanza unatengeneza future mbaya ya mtoto. Afu mtoto maskini Mungu mdogo aje akue akose malezi ya baba yake, akose malezi mazuri, akue katika kutukanwa kwa sababu gani? Unamtengenezea future gani ya baadaye?
Kwanza kabisa mimi nataka nikupongeze kwenye jambo moja kwamba naweza nikasema kama ni mfano wa baba bora kwa maslahi ya mtoto.
Naam. Nashukuru sana.
Umeweka matatizo yenu pembeni, umemtizama mtoto.
Sasa.
Mimi naomba nikupongeze sana kwa hilo, na mimi mwenyewe nikiwa ni mdau mkubwa wa masuala ya watoto, ni rahisi sana kwa baba mwingine kuweza kusema hivyo vitu vinaendelea pote ambaye na huyo mtoto tupa kule, lakini umejitahidi kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine, mbali na matatizo yanaendelea, lakini watoto wakiwemo wale wa kule pamoja na huyu, kwamba wote ni ndugu, kwamba kusije kukatokea matatizo ambayo yanaweza yakaathiri watoto.
Nashukuru sana. Sasa. Kabisa.
Mimi nakupongeza sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Lakini pamoja na kwamba, sababu nina hakika mpaka leo hii unazungumza hapa na ukweli wote huu, Hamisa hajui kama unaweza kuzungumza haya yote.
Yeah, na nafikiria sio kuna vitu nategemea, ndio maana zaidi kama narudisha clip kumkomoa.
Hawezi kujua. Kwa sababu umetusurprise na sisi vile vile.
Kweli.
Kwa maana baada ya haya najua mazingira yatakayokuwa lazima yatakuwa tofauti zaidi ya mwanzo.
Yeah.
Nafikiria hivyo.
Yeah.
Unaweza ukatengeneza mazingira gani pia kuhakikisha malezi ya mtoto anayapata, mtoto anapata malezi ya baba pia?
Kwa sababu tayari nyinyi wawili mshakuwa katika situation ngumu sasa hivi.
Yaani hakuna kitu ambacho mimi nachukia kama nikiwa kama kitu naweza kukifanya kwa mtoto wangu nishindwe kukifanya, kwa sababu sikubahatika kufanya hivyo. Kwa kufanya. Lakini ugumu ulikuwa unatengenezwa na mama yake. Ndio maana nikasisitiza kumwambia mama yake kwamba anachokifanya kuposti video kufanya nini hakimsaidii wala hakinikomoi mimi. Yaani mimi unikomoi kwa sababu mimi mwenzako. Yaani kwanza na miaka 9 mfululizo naandikwa, natukana, nafanya nini, sina habari ya staff, msanii analipwa hela nyingi, ndo msanii na hela kuliko msanii yote. Kwa hiyo yaani hainipumziki kitu. Kwa hiyo cha muhimu angalia misingi mizuri ya mtoto ya baadaye. Unajua hapa katikati kulikuwa na masekeseke mengi, nikamlink na mwanasheria, nikaweka bei ya serikali na hela maalum ambayo unatakiwa ulipe kwa kila mwezi.
Yeah, of course.
Nikamwekea kwamba basi mwenzangu, kwa sababu hivi unaona vigumu, basi pata sheria. Kwa hiyo akakataa.
Lakini ile hela ya serikali ngoje.
Eti kamtoa mwanasheria yake, ambaye mwanasheria wangu anataka niwe nampa MIL5 Kila Mwezi. Bwana tembea kwingi uone mengi dada.
Kunaibuka vipi? Kwa hiyo lakini ngoja, kuna jambo ile hela ya serikali Diamond ni ndogo lakini kuliko ulikuwa unatoa.
Na swali langu najua lilikuwa linakuja katika huko.
Sasa sio kosa langu mimi, kwa sababu ndio alikuwa anaitaka. Mimi nilikuwa nafanya kwa sababu naona kabisa kama ni mtoto wangu, najitahidi kila kitu nikifanya. Lakini mwenzangu na sikuwa, kwa sababu unajua mtoto hawezi kwa wiki kutumia. Hiyo hawezi kutumia. Mtoto akitumia hela nyingi ndani ya wiki kwa mwezi labda 150,000, 160,000. Nakwambia walali kabisa. Lakini chingine nilikuwa nasema hii itasaidia yeye na vitu vingine, kwa sababu ashakuwa unajua uzito wangu mimi, hata taka ale, hata kafanya nini. Ndio nilikuwa nafanya hivyo. Lakini mwenzangu anaonyesha hataki na hilo.
Pengine Diamond ilifanya hivyo labda kutokana na kuchukizwa, labda ndio maana ukafuata sheria za kuweza kutoa hela za.
Hapana, nilikuwa nikipresent ile swala kwa sababu pesa zitamwagiza mtu wa nini? Zile hela tena zinatumika kwa kulipa watu kwenye mitandao mbalimbali. Waje kafanywa hichi na hichi na hichi na hichi. Mimi nilikuwa nafanya kwa sababu naona kabisa kuna ujauzito wangu lazima nilee. Kafanya hivi, nenda tena tukanishwa zari na hivi na hivi. Labda mtoto kuenda ukipeleka ukifanya hivi na hivi tena kumpa. Kwani kwa baba mwenzangu inakuwa sawa ni gumu na unashindwa kuweka heshima kwa mzazi mwenzangu mimi zari. Basi tufuate sheria. Tutaonana na masheria wangu. Nitakulipa kila mwezi hela ambayo inatakiwa ya kisheria.
Ile hela ya kisheria shilingi ngapi kwa faida?
Hiyo. Ile 75,000 lakini niliweka 200,000.
Haiko sure kwenye hilo swala, nadhani tutajaribu kuwasiliana na ndugu zetu wa ustawi wa jamii.
Niliweka 200,000.
Wewe si unadili na masuala ya watoto, tutajua.
Nilimwambia mwanasheria hakikisha kila mwezi unamwekea 200,000, akupe akaunti yake 200,000 ambayo mtoto. Na ukiacha hivyo pia lakini itakuwa kila wiki anapelekwa mtoto kama diapers nini zipeleke, kwa sababu you never know, unajua. Lakini kwa kuna 200,000 kwenye akaunti yake na ambayo itamsaidia mtoto kila siku.
Wote haziwezi kusaidia, hususan zinaharibu, hazisaidii kwa chochote kwa yule. Alafu angetakiwa muda huo atengeneze msingi mzuri ya kuona yule mtoto anapataje malezi bora kuliko kuvujisha klipu kuanza na mkomesha Zari au mkomeshi Zari, kwa sababu mimi siwezi kuachana na Zari. Yaani Zari ndio anapiga chini, mimi nitaenda magoti kutoka hapa mpaka Saudi. Baby samehe, baby samehe. Nafanya kila ninachokifanya. Ushaelewa? Siwezi kuachana na Zari. Hiyo kaa ukijua. Kwa hiyo atengeneze misingi mizuri itakayomsaidia mtoto aweze kuwa katika malezi bora. Asimtengenezee mazingira vita mtoto aanze kutukana, mtoto bado mdogo. Aanze kutukanwa, aingie katika misingi, mtoto wangu huku na watoto wangu wa Sauzi waanze watu kuwatukanisha huku. Haiwezi kujenga. Limeshatokea na kapatikana mtoto hakuzwa katika misingi bora. Kuposti clip sijui nini haiwezi kusaidia. Kwanza inamharibia status yake yeye kama mwanamke, kwa sababu ingekuwa nimevujisha ni mwanaume ingeonekana anamdhalilisha. Yeye mwenyewe kama mwanamke kuposti ni kama kujidhalilisha. Kwa nini uposti umelala kitandani afu mtu hana habari unajipiga picha?
Kama mlivyojionea jamani, yani ni noma noma, yani kwa kweli Zari achane tu na huyo kijana jamani, eh? Hata kama anaogopa kuchekwa jamani. Ujue yani mimi namuonea huruma vile vile yani.